Ujambo na karibu kwenye dawati la kimichezo hii leo, ili tuziangazie habari za kimichezo na burudani. Na leo kwenye dawati la michezo tuko na habari nyingi, ikiwemo namba 6 ya Yanga atoweka airport. Namba 6 wa Yanga atoweka airport. Inasemekana Simba wameingilia dili lao. Jina langu naitwa Kapteni wa benchi la ufundi Mr. Kibaoni. Ungana nami mpaka tamati na tuanze kuangazia kurasa za magazeti hii leo kwenye dawati la kimichezo. Nami bila kupoteza wakati nianze kwa kulisoma gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Mwanaspoti leo anaandika kumekucha, Simba yaingilia usajili Yanga, jezi namba 6 aitumiwa mkataba, Mayele akesha na viongozi, njia mpya za Simba kafu, lakini Geita na kocha wa Stars, Kagera Sugar ya beba Mbeya City. Kwa nini mechi zote Tanga? Ni swali anaulizwa rais wa TFF. Usajili wa Onana Manchester United balaa. Katika gazeti hili la Mwanaspoti litakata kiu yako ya kimichezo na burudani. Majibu je, namba 6 ya Yanga wapi kaelekea baada ya kutoweka airport ya Mwalimu Nyerere? Jibu utalipata hapa. Lakini pia Mayele hatima yake na viongozi. Kwenye gazeti hili utapata majibu yote. Simba ni kwa namna gani wanaingilia usajili wa Yanga? Utakata kiu yako kwa gazeti hili la Mwanaspoti. Nami nikiliacha gazeti hilo nilisome gazeti la Raia Mwema katika kurasa zake za kimichezo na burudani hii leo limeandikwa wachambuzi wengine kuchangia kuziangusha Simba na Yanga. Singida veterani sasa kuandaa bonanza kubwa. Ni katika gazeti hili la Raia Mwema katika kurasa zake za michezo na burudani. Nikiliacha nilisome gazeti la Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za kimichezo hii leo limeandikwa mambo moto Simba, striker mpya wa mabao anukia Yanga, lakini 7 watemwa Geita Gold, Dullah Mbabe aomba sapoti. Ni sapoti gani ambayo Dullah Mbabe ameiomba? Katika gazeti hili utafahamu habari hizo. Twiga Stars kamili kuivaa Uganda. Simba itacheza mechi 3 za kirafiki kimataifa kujipima nguvu. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia imeandikwa. Nikiliacha nilisome gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani leo limeandikwa ngoma anukia Msimbazi. Ngoma anukia Msimbazi. Nyota wawili Senegali watua Azamu, lakini bodi ya ligi rekebisheni viwanja vyenu. Gazeti hili limeandika hivyo. Dr. Mpango afungua tamasha la ushairi, ukurasa wa 24. Habari hiyo nayo pia imeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani. Nikiliacha nilisome gazeti la Majira katika kurasa zake za michezo na burudani leo limeandika kambi ya Simba Uturuki ya mkosha Robertinho kutesti mitambo yote, Yanga kuanza kuitikisa Bongo wiki hii. Na jana saa 6 usiku wametambulisha mchezaji wao mpya ambaye atajiunga na kikosi kuelekea kule nchini Malawi. Nikiliacha gazeti hili na lisoma gazeti la Nipashe katika kurasa zake za michezo na burudani hii leo limeandika Robertinho anogesha usajili Simba, hatua na Mbrazili mdaka risasi, mastaa wapya wa wasili, yatoa sababu kwenda Uturuki, Yanga ya ibeba medali makombe safari ya Malawi. Yanga kuelekea Malawi imebeba makombe medali kwenda kuonyesha huko Nyasa Big Bullet ya Malawi ambayo Watacheza nayo mchezo wa kirafiki katika maadhimisho ya uhuru wa nchi ya Malawi, ambapo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa ni miongoni mwa marais walioalikwa kwenye maadhimisho hayo. Hivyo ndivyo ambavyo nahitimisha kurasa za magazeti leo kwenye dawati la kimichezo. Habari nyingi zaidi, endelea kusalia nasi hapa hapa